Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kutemwa katika dirisha dogo la usajili na orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu katika kikosi hiko kuelekea katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika ambayo itaanza kutimua vumbi mapema tu mwanzoni mwa mwezi wa pili. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Simba imeweza kupangwa na vigogo vikubwa hapa barani Afrika, tukiongelea Horoya kutokea Guinea, tukiongelea Raja Casablanca kutokea nchini Morocco na Vipers kutokea nchini Uganda. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinakwenda kufanya maboresho yale maeneo ambayo yanaonekana kuwa na changamoto kidogo, hususan katika dirisha hili dogo la usajili. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa jinsi ambavyo inafanya, hebu nenda eneo la kulike video hii hapa chini, ka like, kabonyeze like, utakuwa umelike video hii. Alafu nenda eneo la comments ka comment. Siku ya leo tunataka tuwajue mashabiki wa Simba wanaipenda Simba kwa asilimia ngapi. Nenda ka comment, mimi naipenda Simba labda kwa asilimia 80, alafu taja eneo unalotokea, labda natokea Nairobi Kenya, natokea Dar es Salaam Tanzania. Kwa hiyo nenda kafanya hivyo, utaje eneo unalotokea ili siku ya leo tuwajue mashabiki wa Simba kutokea kila kona. Utakuwa umeungana na mashabiki wenzako wa Simba nchini Tanzania na wote walioshabikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kwa mujibu wa kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hapa tukienda kumwongelea Roberto Oliveira Robertinho, tayari ameshafanya assessment ya kikosi chake mara baada ya kutazama michezo ya Mapinduzi Cup. Kuna baadhi ya wachezaji wameshindwa kumkosha ama kumwonyesha kiwango sahihi. Kwa hiyo kwa upande mwingine wachezaji hawa lazima wakapigwe panga, na ili Simba iweze kusajili basi kuna baadhi ya wachezaji wataweza kuondoka ili kuweza kuwapisha wachezaji wapya. Sasa tuenda kuanzia katika eneo la wachezaji wazawa ambao klabu ya soka ya Simba inakwenda kuwatema katika dirisha hili dogo la usajili ama wanakwenda kutolewa kwa mkopo. Tunaanzia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Israeli Patrick Mwenda. Za ndani kabisa, kutokana na majeraha ambayo anamfanya mchezaji huyu kuwa nje ya uwanja, basi Simba wanataka kumtoa kwa mkopo kwa baadhi ya vilabu hapa nchini Tanzania, huku Simba wakihusishwa kumleta David Kameta Duchu kwa sababu ukiangalia safari yao kuelekea katika michuano mikubwa wanahitaji kuwa na wachezaji ambao wako fiti muda wote. Duchu majeraha ndiyo yanayomwandama, kwa hiyo Simba inalazimika kumwacha mchezaji huyu katika dirisha dogo la usajili. Lakini Erasto Edward Nyoni, za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Simba umepanga kuachana na mchezaji huyu ambaye umri wake umekwenda na kwa sasa anaonekana kuto kutumika sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba wanakwenda kumpa mkono wa kwaheri. Mchezaji mwingine ni Nasoro Kapama. Nasoro Kapama mchezaji mwenye uwezo wa kucheza eneo la kiungo mkabaji na kiungo mzuiaji ama beki wa katikati, basi kiwango chake kimeshindwa kumkosha kocha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Robertinho. Na za ndani kabisa ni kwamba anahusishwa kutolewa kwa mkopo katika klabu yake ya zamani ya Kagera Sugar. Na mchezaji mwingine ambaye klabu ya soka ya Simba imepanga kwenda kuachana naye katika dirisha dogo la usajili ni Habibu Kyombo, bila kumsahau Kibu Dennis Kibudenga. Wachezaji hawa viwango vyao vimeshindwa kuikosha ile bodi ya Simba pamoja na kocha. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao Simba wanakwenda kuachana nao, mchezaji wa kwanza ni Victor Akpan. Kiungo huyu alijiunga na Simba akitokea kwa Wanamangush Coastal Union, lakini ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi kwa kile ambacho watu wengi walikuwa wakikitarajia. Za ndani kabisa anahusishwa kutolewa kwa mkopo katika klabu yake ya zamani ya Coastal Union ya Tanga ama Wanamangush. Na mchezaji mwingine ambaye Simba imepanga kwenda kumwacha mchezaji wa kigeni ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Nelson Okwa. Nelson Okwa ameshindwa kufanya vizuri, kwa hiyo Simba Sports Club wanataka kwenda kuachana na mchezaji huyu kwa kile kinachodaiwa kwamba ameshindwa kuonyesha Kiwango sahihi. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wawili wa klabu ya soka ya Simba wa kigeni ambao Simba imepanga kwenda kuwaacha katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini tunakujuza tu tayari Simba imeshaachana na Mzungu Dejan na nafasi yake ameichukua Saido Ntibazonkiza ambaye ameweza kusajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika siku za karibuni. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, hebu nenda eneo la comments ka comment kutokana na wachezaji hao Simba wanakwenda kuacha katika dirisha hili dogo la usajili. Kama mwana Msimbazi, taarifa hizi umezipokea vipi? Hebu nenda eneo la comments ka comment, nani astahili kuachwa katika hiyo orodha ama na nani mwingine aongezewe kwa kutokuonyesha kiwango sahihi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi.